Tarehe 20 na wengi wanaweza wakasema ni tambiko, wengine wanaweza wakasema ni kafara, lakini wengi tukisema tambiko au kafara watu wanachukulia kwa maana tofauti, lakini ukiandika sacrifice ni sadaka, ambayo sadaka ndo tunazotoa tunapeleka makanisani. Lakini mimi nimeamua sadaka zangu kuzifanya tofauti na watu wengine. Yaani mimi nikipata chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki, nakula na yatima, nakula na wajane, nakula na watu wangu ambao pia ni either ni wewe au ni mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hii inaenda kutoa sadaka nyumbani. Umenielewa? Sadaka, kafara, sacrifice ni kitu cha aina moja, lakini watu wamezoea mtu akisema nafanya kafara wanajua anaenda kuua au anaenda kuchinja, anafanyaje. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuchinja, by the way. Huwa nachinja sana wanyama, nachinja ng'ombe, nachinja nini. Nakula nyama na watu. Yaani mimi napenda kufurahi. Automatic nimezaliwa hivyo. Naenda kuchinja ng'ombe 50, ambazo hizo ng'ombe 50 hazizikwi, watu wanakula nyama.
Okay, hazizikwi ila za huku zilikuwa zinazikwa.
Huo ni msaada. Hiyo ni ya kwako. Haya, ni hivi. Nyumbani naenda kuchinja ng'ombe 50, ambazo hizo ng'ombe 50 watu wanakula nyama, sio kwamba zinaenda zinazikwa au zinatupwa.
Mhm. Mm.
Watu wanakula nyama, kuna mishkaki pale watu wanachoma wanakula, hata nyinyi mtakula. Kuna mambo mengi yanafanyika. Na nyama zile zikichinjwa wanapewa wamama ambao ndo wanawekwa kipaumbele kupewa wakale, kwa sababu sisi kwetu uchumi wakati muda mrefu sana. Yaani sisi kwetu mtu kumkuta na magunia 10, 20 ya mchele nyumbani, kwa sababu sisi tunalima wenyewe nyumbani. Hatuna njaa. Kwa hiyo mtu huwezi ukamletea mchele sehemu ambayo kunatoka mchele.
Okay.
Umeelewana? Kwa hiyo kule unawapa mboga ambayo wanatakiwa walie na nini? Na ule mchele. Kwa hiyo kwa nini tunaenda kugawa nyama nyumbani kwetu nilikozaliwa? Na hili sio tukio la mimi mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza kwa sababu nyinyi mmekuja kunihoji.
Okay.
Lakini mimi nyumbani nachinja sana. Na nikifika nyumbani ni lazima watu waje kucheza ngoma kwa sababu wanajua chifu amekuja. Na hata ukiangalia kwenye peji yangu huyo ashai kuposti na nakumbuka kipindi fulani.
Mara moja ni posti
Lazima waje kucheza ngoma. Wanakuja, siwaiti kwamba nawalipa, wanakuja kwa sababu wanajua chifu wetu kaja. Kimila mimi babu yangu alishanilisisha uchifu, uongozi, akanipa kwamba wewe ni chifu wa huku.
Kwa maana kiongozi.
Utaenda utakuwa prophet, utakuwa nani, utakuwa nani, lakini wewe ni chifu. Yaani kuchinja ni lazima. Tumeelewana hapo matajiri?
Ngoja niulize swali la mwisho jamani, simu inazima.
Chifu, kwenye mikongamano yako mara nyingi huwa unajaza sana watu, na nikilifaa kwenye tukio ambalo ulikuwa umegawa mchele na misaada kwa kina mama Kinondoni pale, mmoja kati.
Mbeya pale wengi wamekuwa wakiandaa festival, wanawalipisha watu pesa, kitu ambacho sio kibaya, ni kizuri. Lakini mimi kule ninakoenda ni nyumbani. Nimefanya hivi kwa upendo nilionao kwa wazazi wangu ambao ni mama zangu, lakini pia kuna kitu ambacho nilikuwa sitamani kukitangaza, lakini nakitangaza kwa sababu naenda kukifanya. Naenda kutengeneza kitu ambacho nitaanza kuwasaidia kwanza wamama wa wilayani kwetu au wa Mbeya, nikianza kwenda mikoa mingine. Hiyo naenda kutengeneza kuwakopesha fedha bila riba. Yaani unawapa pesa wanaenda wanafanyia biashara, hawawekewi riba ya aina yoyote.
Basi tukopeshe.
Sijui tumeelewana matajiri. Kwa hiyo naanzia nyumbani kwa sababu wanasema siku zote msaada au sadaka huwa inaanzia sehemu unayotokea. Kwa hiyo maswali mlioniuliza mwanzo, kwa nini hujawasaidia, ndio hicho kitu kinaenda kufanyika pia. Nadhani mmemaliza maswali hapo.
Sema asante sana.